Mpendwa Baba Paroko, wapendwa masista, wapendwa walimu, wapendwa wazazi, wapendwa wahitimu, wapendwa baba zangu, mama zangu, Kalumna na Kanyanyazi, Mungu ni mwema
Kila wakati.
Kila wakati.
Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake.
Tumpigie Mungu makofi makubwa. Leo hii ni graduation, ni mahafali ya wahitimu wa darasa la saba. Naomba tuwapongeze kwa makofi makubwa. Mwambie jirani yako lisilowezekana linawezekana.
Lisilowezekana linawezekana.
Mwambie kwa Kiingereza, the impossible is possible.
The impossible is possible.
Safari ya maili 1000 inaanza na maili moja. Miaka 7 sio mchezo, ni parefu. Na wazazi walikuwa wanaona ni parefu, lakini sasa auchi auchi,
Kumekucha.
Ayawi ayawi, yamekuwa. Ayajai ayajai, yamejaa. Makofi kwa Mungu. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Nyama choma haiwezi ikawa tamu sana ukamsahau aliyeichoma. Hiyo ni methali ya Waluhya. Tuko wote. Usima. Mungu ametupa kuku mzima, ametupa elimu, na sisi tunamrudishia shukrani, tunasema asante Mungu na sifa kwa Mungu. Palikuwepo na baba mmoja alikutana na mzee amechoka, akamwomba lifti. Basi akampeleka kama kilomita 5 zamani. Sasa akasema hapo hapo kwenye kioski hapo ndo nateremkia. Sasa huyo mwenye gari akamteremsha. Yule mtu akusema asante. Akusema asante. Akatoka akaanza kwenda hivi. Akamuuliza, bado unaenda mbele huko? Akasema ndio. Kilomita ngapi? Kama 4 hivi. Akasema gari linaweza likapita? Akasema ndio, linaweza likapita. Akasema ah, haya, rudi kwenye gari nikupeleke. Rudi kwenye gari, huyo bwana akafunga vioo, akafunga milango, akamrudisha alipomtoa. Kwa sababu gani? Hakuwa na shukrani. Sasa fikiria nyie darasa la 7, Mungu angewarudisha darasa la kwanza. Mnaonaje? Hapo vipi? Mungu angewarudisha darasa la kwanza ingekuwaje? Mngelalamika. Kwa hiyo tunasoma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Kila hatua dua, kila hatua shukrani. Naomba tuseme kila hatua dua.
Kila hatua dua.
Kila hatua maombi.
Kila hatua maombi.
Kila hatua shukrani.
Kila hatua shukrani.
Wanafunzi waliohitimu wamepewa talanta ya elimu, na wazazi wamekuwa kama dereva waliowapa lifti hadi darasa la 7. Ikiwa watoto wataonesha shukrani kwa kutumia elimu vizuri, watazawadiwa, watapata fursa mpya, wataingia kidato cha kwanza, wataingia na vyuo, mambo yataenda. Lakini wakikosa shukrani na kupuuza walichopewa, watakuwa kama yule mtumishi aliyepata talanta moja akaizika.